Jambo lingine ambalo nimejulishwa na viongozi wa mkoa ni kuendelea kuwepo kwa kilimo cha mirungi na bangi. Sasa ndugu zangu, mimi wasipepesi macho. Uongozi unatutaka tuwaambie mambo magumu, sio ya kutabasamu tu. Sasa kwa hili, licha ya jitihada za kudhibiti kilimo hiki, askari wetu wameteketeza mashamba ya mirungi na bangi, wamekamata wahusika wa mirungi na bangi yenyewe na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Lakini bado baadhi ya wananchi wanaendelea kujihusisha na kilimo cha mirungi ambayo ni dawa ya kulevya. Sasa napenda nisisitize, matumizi ya mirungi na bangi yana madhara makubwa kwa binadamu. Sasa na hasa vijana wetu, tunataka kuacha taifa la namna gani? Kwa hiyo iko hatari, alafu nije niulizwe huko kwamba wewe makamu wa rais, vijana wako walikuwa nageuka mazezeta kwa kuvuta mirungi na bangi, nitajibuje? Kwa hiyo ninataka kuwasihi sana wakulima wa mirungi na bangi, watumiaji wa madawa hayo waachane nayo ili kujiepusha na madhara hayo ya muda mrefu. Haiwezekani Same ambayo ina watu wakarimu namna hii, watu wachapakazi, alafu nasikia Kenya. Hapana, haiwezi kuwa sifa nzuri ya Same. Lakini pia nichukue nafasi hii, waziri wa kilimo popote alipo kitaifa, lakini pia idara ya kilimo katika mkoa, ninawataka wabuni mazao mbadala ya kibiashara ambayo yanalipa vizuri, yanayoweza kulimwa katika hizo kata ambazo sasa zinalima kilimo cha mirungi na bangi.